DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, jicho la dunia yetu leo mchana lipo nchini Uganda ambako siku moja kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu, vijana na wanasiasa wanahamasishwa kuepuka matendo yanayoweza kusababisha ghasia katika taifa hilo la Afrika Mashariki.
Tumeongea na kila vyama vya siasa, tumeongea na wakuu wa madini, tumeongea na kina mama, ndio tuone tuko na salama.
Marekani pamoja na Umoja wa Mataifa watoa wito kwa serikali ya Uganda kuheshimu haki za binadamu. Lakini je, wachambuzi wanasemaje juu ya miito kama hii?
Rais Museveni amekuwa akilaumu nchi za nje pamoja na Marekani kusema kwamba wao wanasaidia upande wa upinzani au wanawapa motisha fulani, na kwa sababu hiyo hawezi kuruhusu Uganda kukoloniwa tena.
Namna kando na hayo nitakueleza ni kwa nini makamu wa rais wa Marekani Mike Pence amewaeleza viongozi katika bunge la nchi hiyo kwamba haungi mkono mchakato wa marekebisho ya ibara 25 ya katiba ya Marekani. Nam, kabla ya kukufahamisha mengi tuliyokuandalia mchana wa leo na kukumbusha, unaweza kuwa sehemu ya matangazo haya kwa kututumia ujumbe wako juu ya taarifa utakazozisikiliza. Fanya hivyo kupitia Facebook na hata Instagram, tafuta tu DW Kiswahili, tupate pia moja kwa moja kupitia Facebook Live. Tuanzie nchini Uganda, ikiwa imebakia siku moja kabla ya wananchi wa Uganda kupiga kura, wawakilishi wa wanawake mashuhuri barani Afrika wamefika sehemu mbalimbali kuwahamasisha wanawake, wawashawishi vijana na wanasiasa kuepusha ghasia. Hii ni kwa sababu wanawake ndio huathirika zaidi katika ghasia. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya ambao ombi lao kushiriki kama waangalizi halikukubaliwa na tume ya uchaguzi umeelezea mashaka yake kuhusu hali itakavyokuwa katika zoezi hilo. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti hii.
Chini ya jukwaa lao la kufuatilia hali ya wanawake, wanawake mashuhuri barani Afrika hushiriki katika uchaguzi kama waangalizi, lakini pia wahamasishaji kuhusu amani katika kipindi hicho. Jukwaa hilo ambalo linawakilisha Umoja wa Afrika katika zoezi hilo limewapeleka wajumbe wake sehemu mbalimbali za nchi kuwahamasisha hususan wanawake kuishawishi jamii wasijihusishe na ghasia hata kama wamekumbana na uonevu katika kipindi cha uchaguzi. Hii ni kwa sababu wanawake ndio waathirika zaidi ghasia zikitokea. Elizabeth Lwanga ni mmoja kati ya wawakilishi wanawake mashuhuri Afrika.
The experience we've had in African countries is that every time a nation is coming to
Tunachoshuhudia katika mataifa ya Afrika, kila wakati taifa likiendesha uchaguzi ni kama vita vimetangazwa. Lengo letu ni kuepusha wanawake kuathirika, kwa sababu ghasia zisipokomeshwa wanawake ndio watakuwa wahanga.
The women are going to be victims.
Mbali na wanawake, makundi ya waangalizi hao na pia wahamasishaji wa amani wanakutana na wadau mbalimbali wa kijamii, serikali na vyombo vya usalama. Florence Butengwa kutoka Zambia anasema,
Tumeongea na kila vyama vya siasa, tumeongea na wakuu wa madini, tumeongea na kina mama, ndio tuone tuko na salama.
Safari hii tume ya uchaguzi ya Uganda haikuitikia ombi la Umoja wa Ulaya ambao mara nyingi huwa na wajumbe wengi zaidi wanaofuatilia uchaguzi kama waangalizi. Hata hivyo, ujumbe wa umoja huo nchini Uganda umetoa taarifa ukitahadharisha dhidi ya ghasia kwa mujibu wa hali ilivyokuwa katika kampeni, ambapo polisi na wanajeshi wanaelezewa kutumia nguvu za kupindukia, hali iliyosababisha vifo vya watu zaidi ya 55. Kwa mtazamo wa mwanaharakati mashuhuri wa haki za binadamu ambaye pia ni mtaalamu wa uangalizi wa uchaguzi katika Umoja wa Mataifa, Dr. Livingstone Sewanyana, kila uchaguzi unapofanyika Uganda, kiwango cha ghasia kinazidi kushuhudiwa. Anaonya kuwa huo si mwenendo mzuri kwa jamii inayozingatia kujenga mazingira ya kidemokrasia.
You realize that the stakes seem to be getting higher.
Unatambua kuwa kadri ushindani unavyozidi na ndivyo uchaguzi unazidi kugubikwa na ghasia, na kuna utamaduni wa uvunjaji sheria bila kujali kuadhibiwa ambao unaendelea kushamiri.
That continues to grow within.
Hali ilivyo kwa sasa katika mji wa Kampala ni ya utulivu na idadi kubwa ya watu ni ndogo ikilinganishwa na siku zingine. Baadhi wameonekana kufanya safari kwenda vijijini na wengine wameamua kubaki katika mitaa na kwenye nyumba zao. Kero kubwa kwao ni kuzimwa kwa mitandao ya kijamii ambayo wanaitegemea kuwahabarisha kuhusu hali ilivyo. Polisi na wanajeshi wanashuhudiwa wakipitia katika barabara za mji kushika doria ambayo huenda ikadumu kwa siku kadhaa. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.
Naam, tubakie huko nchini Uganda ambako katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitolea mwito serikali ya Uganda, hasa vyombo vya usalama, kuheshimu haki za binadamu kuelekea uchaguzi mkuu kesho Alhamisi. Amewataka wanasiasa wote pamoja na wafuasi wao kufanya shughuli zao kwa amani na kujiepusha na maneno yanayochochea watu kufanya vurugu au maneno ya chuki. Na wito kama huo pia umetolewa na Marekani, na mito hii imetolewa baada ya Rais Yoweri Museveni kufunga mtandao wa kijamii wa Facebook nchini humo, akishutumu kuonyesha kuwa ina hila dhidi ya utawala wake. Lakini je, maneno kama haya yanaweza kubadilisha chochote kwa saa chache zilizobakia kabla ya Waganda takriban milioni 17 kushiriki uchaguzi wa hapo kesho? Swali hili na mengine nimemuuliza Ali Mutasa, mchambuzi wa masuala ya kisiasa mjini Kampala.
Sidhani kama kutakuwa na athari yoyote juu ya uamuzi wa serikali. Rais Museveni mwenyewe ametamka kwamba Uganda ni nchi huru, kwa hivyo haiwezi kutumiwa na baadhi ya mashirika kama vile Facebook na wengineo ambao wamejaribu kuzima sauti ya wale ambao watu wa serikali, watu wa chama tawala. Kwa hivyo ikiwa wao wamewazimia, na wao ndio wamechukua hatua kuwazimia hao wengine, na ni sababu hiyo kama wanalipiza kisasi yani. Na kwa sababu hiyo serikali hawezi kubali watu wa nje kudhibiti. Na wakati huo huo Rais Museveni amekuwa akilaumu nchi za nje pamoja na Marekani kusema kwamba wao wanasaidia upande wa upinzani au wanawapa motisha fulani, na kwa sababu hiyo hawezi kuruhusu Uganda kukoloniwa tena.
Kwa hiyo chochote wanachokisema ni kama kumpigia mbuzi gitaa tu.
Si kama hasikilizi, lakini wanasema kwamba nchi za nje hususan, yani alitaja mwenyewe nchi za Ulaya zinajipiga upande kwa kusaidia watu wa upinzani badala ya kuwa na uwiano fulani katika mahusiano yake, hasa wakati huu wa uchaguzi baina ya watu wa upande wa chama tawala na vyama vya upinzani. Na lakini wakati huo huo Museveni anasema kwamba Uganda ina nguvu, na nguvu za kijeshi, ina nguvu za kiuchumi na ina nguvu za kijamii. Kwa hivyo haya mambo wanayosema watu wa nje, almuradi wanasema tu, hawachukui hatua. Sidhani kwamba Uganda, serikali ya Museveni itapoteza hata dakika moja ya usingizi.
Balozi wa Marekani nchini Uganda amesema kwamba ubalozi umefuta mipango ya kutuma waangalizi wa kura katika uchaguzi wa kesho, wakisema tume ya uchaguzi imewanyima wanachama wake na timu nzima ya waangalizi wa Marekani kibali cha kufuatilia uchaguzi. Hii inatoa sura gani?
Si wa mwanzo kulalamika, kwa sababu hata baadhi ya nchi za Ulaya zililalamika kwamba serikali ilikataa kutoa mwaliko kwa mashirika ya nchi za nje kuja kuchunguza uchaguzi. Lakini hii Marekani kwamba wanasema wao kwa sababu hivi sasa, kwa sababu wanajaribu kutoa satwa fulani, wakati ambapo hapo Uganda hata hawasikilizi kitu gani balozi amesema. Na huyu ni balozi mpya wa Marekani amekuja kaja karibu miezi miwili tu iliyopita, kwa hivyo hana mwalaka sana na watu wa hapa. Hata hivyo, hiyo haina maana kwamba serikali haisikilizi, lakini nasema kwamba ni lazima wao kuja hapa uchaguzi kufanyika, kwa sababu uchaguzi haufanyiki kwa sababu zao, unafanyika kwa sababu za Uganda na sheria za Uganda. Kuna waliopewa hasa watu wa IGAD, watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, yako mashirika ambayo yatachunguza uchaguzi, lakini hawa nchi za nje, kwa sababu zile nchi zilikuwa zinasemea sana upande mmoja, hajaribu kuleta uwiano katika mwalaka wao na mambo yanaendelea Uganda kisiasa. Ndio maana serikali imewekea guu upande wao na hawajali kama wanaleta watu wao kuja kutazama au la.
Naam, ni Ali Mutasa, mchambuzi wa masuala ya kisiasa mjini Kampala, Uganda. Tukiachana na hayo, tuingie sasa nchini Marekani. Makamu wa rais nchini humo Mike Pence amewaambia viongozi katika bunge la nchi hiyo kwamba haungi mkono mchakato wa kutumia ibara ya 25 ya katiba ya Marekani ili kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Babu Abdalla na mengi zaidi.
Mike Pence ameandika barua kwa spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi, na hapa na nukuu sehemu ya barua hiyo. Zikiwa zimebaki siku 8 tu katika muhula wa uongozi wa Rais Donald Trump, wewe na wabunge wa Democratic munanitaka mimi na baraza la mawaziri kuifanyia marekebisho ibara ya 25 ya katiba ya Marekani, mwisho wa nukuu, akimaanisha mchakato ambao utamzuia Rais Donald Trump kutekeleza majukumu yake na hivyo basi kumfanya Pence kama kaimu rais kwa muda uliosalia. Pence amesema haamini kuwa huo ni uamuzi sahihi kwa faida ya Marekani au kuambatana na katiba ya nchi hiyo. Wabunge wa chama cha Democratic wamekubaliana kwa sauti moja kuanza mchakato wa kumwondoa madarakani Rais Trump baada ya kuwahimiza wafuasi wake Jumatano iliyopita kuandamana hadi katika majengo ya bunge la Marekani na kupigania haki yao. Uvamizi wa wafuasi hao ulisababisha vurugu na hali ya mshike mshike baada ya wafuasi hao kuonekana kuwazidi nguvu polisi na kuingia kwa nguvu ndani ya majengo ya bunge. Wafuasi hao aidha walitatiza kikao cha bunge kilichokuwa kinaendelea na kusimamisha mchakato wa kuthibitisha ushindi wa rais mteule Joe Biden. Pence ambaye alikuwa anasimamia kikao hicho cha bunge pamoja na Pelosi na wabunge wengine walilazimika kujificha. Watu watano walifariki akiwemo afisa mmoja wa polisi katika ghasia hizo. Pelosi amesema uamuzi wa Pence unafungua njia ya kuandaliwa kwa kura ya kutokuwa na imani na Trump leo. Amemwelezea Trump kama mtu ambaye amechanganyikiwa kiakili.
The president's actions demonstrate his
Vitendo vya rais vinaonyesha wazi kuwa hana uwezo wa kutekeleza majukumu ya kimsingi ya ofisi yake. Kwa hivyo rais lazima aondolewe ofisini mara moja. Kuondolewa kwa rais ni hatua ambayo huwa si kawaida, lakini inahitajika kwa sababu ya hali ilivyo sasa. Si kawaida pia. Hali hii itakuwa historia kwa sababu ya hatari aliyonayo.
because the danger that he poses.
Hata hivyo, Pence ametetea uamuzi wake kwa kusema wito wa Pelosi kumtaka ifanyie marekebisho ibara 25 ya katiba Marekani ili kumwondoa madarakani Trump una nia mbaya na kuwa uamuzi huo haufai kuchukuliwa kama adhabu. Kwa upande wake, Rais Trump amesema hatishwi na hatua ya kutaka kumwondoa madarakani.
Asante Babu kwa taarifa hiyo. Shirika la misaada la Kikristo la Open Doors limesema katika ripoti yake mpya kwamba haki ya Wakristo kutekeleza imani yao kwa uhuru imepungua pakubwa katika mataifa 74. Ripoti hiyo inasema zaidi ya Wakristo milioni 340 wanakabiliwa na kiwango kikubwa cha ukandamizaji duniani. Iddi Ssessanga na taarifa hiyo.
Ripoti hiyo inahitaji hali kuwa mbaya zaidi nchini Nigeria na mataifa mengine ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo kati ya visa 4761 vilivyoorodheshwa vya mauaji ya waumini wa dini hiyo, asilimia 91 vilikuwa barani Afrika, huku Nigeria pekee ikichangia visa 3530. Marcus Roe, mkuu wa shirika la Open Doors nchini Ujerumani, anasema sababu kuu ni kwamba makundi ya itikadi kali yanalenga kuanzisha utawala wa khalifa, na anazungumzia pia ombwe la kimamlaka kutokana na kukithiri kwa rushwa.
Und besonders, wenn Sie Nigeria ansprechen,
Na nchini Nigeria hasa, Boko Haram na wafugaji wa kabila la Fulani wanahusika na mauaji ya Wakristo wengi wanapovamia na kushambulia vijiji vya Wakristo kila mahala. Tukio la karibuni zaidi ni la Disemba 24. Hilo lilikuwa kundi la dola la Kiislamu katika Afrika Magharibi. Makanisa yalichomwa moto, Wakristo watano wakatekwa na kuuawa, na hayo yalifanyika mbele ya kamera na chaneli ya habari ya IS.
des Medienkanals des IS.
Ingawa ripoti za mashambulizi mabaya zaidi dhidi ya Wakristo zinatokea Afrika, ripoti ya Open Doors inaiorodhesha Korea Kaskazini katika nafasi ya kwanza kwa mwaka wa 20 mfululizo. Himaya tawala ya familia ya Kim inajiruhusu kuabudiwa kama Mungu, inasema ripoti hiyo. Mamia kwa maelfu ya Wakristo wanalazimishwa kufanya kazi ngumu kwenye makambi gerezani. Mataifa yanayofuatia katika orodha hiyo ni Afghanistan, Somalia, Libya, Pakistan, Eritrea ambayo yaliorodheshwa pia mwaka uliopita. Lakini ripoti hiyo inaainisha mabadiliko chanya nchini Sudan kufuatia kuondolewa kwa Rais Omar al-Bashir na kuwekwa kwa mifumo ya kisheria inayoruhusu uhuru wa kuabudu nchini humo. Ripoti hiyo inachora taswira ya Rais wa China Xi Jinping katika nafasi sawa na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Yeyote anayemweka Mungu juu ya Xi lazima ategemee adhabu, linasema shirika hilo la misaada kuhusu kiongozi wa China na mkuu wa chama tawala cha Kikomunisti. Katika faharasi ya Open Doors, China imepanda kutoka nafasi ya 23 hadi 17. Lakini ripoti hiyo haitaji hali mbaya wanayopitia watu wa jamii ya Uiguru ambao mamia kwa maelfu wamefungwa katika kambi na kufanyishwa kazi za lazima.
Naam, na Italia leo inashuhudia kesi kubwa kabisa dhidi ya watu wanaoshukiwa kuwa wanachama wa kundi hatari la mafia la Ndrangheta. Zaidi juu ya hilo anasimulia Saumu Mwasimba.
Kesi hiyo ya aina yake inayotarajiwa kufunguliwa muda wowote leo huko kusini mwa Italia inawahusisha watu 350 wanaoshukiwa kuwa ni wanachama wa kundi la mafia la 'Ndrangheta pamoja na wafuasi wao, na inatarajia kuendeshwa kwa kipindi cha hadi miaka 2. Hii ni kesi kubwa kabisa nchini Italia, ikionyesha juhudi za serikali za kuiandama mitandao ya uhalifu nchini humo. Washukiwa hao wanakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo kufungamana au kuwa wanachama wa kundi la mafia, mauaji, umiliki wa silaha kinyume na sheria, usafirishaji wa madawa ya kulevya, kujipatia fedha kwa njia za mabavu pamoja na utoaji mikopo kwa kiwango kikubwa cha riba. Mwendesha mashtaka wa kesi za kukabiliana na mafia katika mkoa wa Calabria, Italia, Nicola Gratteri anasema.
Ma in questo momento
Hivi sasa wataalamu wanakubaliana kwamba 'Ndrangheta ndio kundi hatari la mafia liko kwenye mabara yote.
tra gli esperti la 'ndrangheta è la mafia più pericolosa e è presente in tutti i continenti.
Ni kundi lenye utajiri mkubwa kabisa kwa sababu linashikilia takriban peke yake biashara ya kusafirisha cocaine barani Ulaya.
È la più ricca perché è quella che ha quasi monopolio dell'importazione di cocaina in Europa.
Mashahidi kiasi 900 wanatarajiwa kutoa ushahidi katika kesi hii, wakiwemo waliowahi kuwa wanachama wa mtandao huo wa mafia ambao wanatarajiwa kukiuka kiapo cha mafia cha kutakiwa kukaa kimya au kutotoa siri za ndani za kundi. Aidha, kesi hiyo haitoendeshwa kwenye mahakama ya kawaida bali itafanyika katika jengo maalum lililojengwa katika mji wa Lamezia Terme. Itakumbukwa kwamba kesi hizi zinakuja baada ya mwezi Disemba mwaka 2019 maafisa wa Carabinieri kuwakamata zaidi ya washukiwa 300 wanachama wa mafia katika mojawapo ya msako mkubwa kabisa uliowahi kufanyika tangu miaka 1980 ukiyalenga makundi hayo ya uhalifu. Na miongoni mwa waliokamatwa ni pamoja na wanasiasa, mawakili pamoja na wafanyabiashara wa Italia. Msako huu ulifanyika pia kwenye nchi nyingine kama Bulgaria na Ujerumani pamoja na Uswisi. Mwendesha mashtaka Nicola Gratteri anasema sheria za kupambana na mafia zinahitajika kote Ulaya kutokana na uhalisia uliopo.